Mashambulizi kwenye mitandao ya kijamii naona kama yanaendelea kuchukua sura mpya hivi, hasa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Story ambazo zinazungumzwa sana sasa hivi ni nani ambaye anapata nafasi ya kushika nambari moja kwenye trending tab kupitia mtandao wa YouTube kati ya Harmonize, Konde Boy pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Rayvanny Boy all the way kutokea ndani ya records label ya WCB Wasafi Classic baby. Oya, stories zimeendelea kuwa nyingi sana sana sana. Sasa hivi kwenye trending tab kwenye mtandao wa YouTube, nambari moja kwenye trending ni track ya Vanny Boy akiwa na Mason Marikora, track inakwenda kwa jina la Te Amo. Tayari imeshafikisha watazamaji milioni 1 kupitia mtandao wa YouTube. Siku tatu zimetosha kuweza kuwampatia mashabiki takriban milioni 1. Star huyu hapo muziki wa Bongo Flava kutokea records label ya WCB. Zaidi ya saa is almost kama 48 siku mbili ya 68 kama 72 hivi kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa kwenye Instagram account ya Vanny Boy Rayvanny, ebane, Vivan amechukua screenshot ya track yake ya Te Amo na akaenda akaiposti, ambayo inaonyesha hashtag ya namba 1 on trending kwenye YouTube kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika na kuambatanisha maneno yafuatayo. Anasema jina Rayvanny YouTube, mwaka viewers, akasema 2 makazi Tukuyu Mbeya, 3 shule Wasafi Primary School, akiwa anaonekana kama kuweza kuweka utani fulani hivi katika mazingira ya hiki ambacho kinaonekana sasa hivi kuzungumzwa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram kutokea kwa Rayvanny Boy kutokea ndani ya Records Label. Challenge imekuwa ni kubwa sana track ya Te Amo, wanasema Te Amo Kizomba Challenge. Of course naona kama inaendelea kuwa na nafasi yake hivi, na ndio maana kuna magoma fulani hivi mashallah, makalio fulani hivi hatari sana kwenye tracks ambazo ameendelea kuzishare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Vanny Boy all the way kutokea Records Label ya WCB. Babu Tale ni one of the finest managers kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na Afrika kwa ujumla, ambaye anajimilikisha tuzo ile ya manager wa usimamizi bora pia wa msanii bora pia kutoka bara la Afrika. Hapa namzungumzia star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa. Sasa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Babu Tale, naye akaichukua tag ya Vanny Boy ambayo anashika nambari 1 kwenye trending tab kwenye YouTube katika mtandao huo na kwenda kuipost kwenye Instagram account yake kama ambavyo Rayvanny alikuwa ameiposti katika Instagram account yake na kusema hivi: hizi vitu bana zinapatikana Usafini tu, wala usipepese macho. Te Amo ya Rayvanny, linki kwa bio yake, akamtag Vanny Boy katika eneo hilo. Kauli hii imeonekana kuweza kutafsiriwa kwa tofauti zaidi na baadhi ya watu wengi kutokana na mazingira ya sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kupitia katika mtandao wa kijamii. Unakumbuka ngoma ya Hujanikomoa Singeli ama Afro Singeli, kwa mujibu wa taarifa ambayo alitoa Harmonize kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Of course ilikuwa ni moja kati ya track ambazo zilikuwa zinasogea sana kwa ukaribu, na kabla ya Vivan kuweza kuachia track zake katika msimu huu hapa wa Valentine, Harmonize ndo ambaye alikuwa anatisha na kushika nambari 1 kwenye trending tab kwenye mtandao wa kijamii na track zake kadhaa ambazo alikuwa ametoa, Haujanikomoa, by the way, Tepe Tepe pia zilikuwa ni moja kati ya tracks ambazo zinaonekana kuweza kufanya majambo makubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa hii kauli ni kama inaenda kutengeneza majibu mengine ya maswali mengi sana kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Is like kama watu wanasema hili ni dongo kutokea kwa manager wa msanii wa WCB, namzungumzia Babu Tale, kwenda kwa Harmonize mathalan na mtu kama Rich Mavoko na washikaji wengine wote ambao wanaonekana kutengeneza mizani hivi ya kupambana kwa ajili ya kuweza kusimamisha ile tag ya kumpa nafasi msanii wao kuendelea kufanya vizuri, akiwa na maana ya kwamba unaweza ukawa na nguvu kubwa sana ukiwa ndani ya records label ya WCB, na hiyo ni kwa sababu pengine ya power na ile mamlaka ambayo wamekuwa nayo fans ama mashabiki ambao wao wenyewe wanaonekana kuweza kuifanya kwa namna moja ama nyingine. Lakini when it comes kama unahitaji kutoka ama umetoka kabisa, inakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuitengeneza huo mwendelezo wa kupata mwitikio mkubwa sana wa watazamaji. Kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza manager Babu Tale kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, anasema Waruguru kwa sifa jamani hawajambo sana. Kwa kuna watu kama anasema hivyo. Tale is like kama kuna dongo fulani hivi analielekeza kwenda kwa Konde Boy ambaye alitoka ndani ya records label hiyo na sasa hivi anasafa kuweza kufikisha viewers milioni 1 kupitia katika mtandao wake wa YouTube, though katika track yake ya Hujanikomoa, Afro Singeli ambayo alikuwa ameishare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa watu wanasema, oe mzee Babu Tale, mbona kama unaonekana kumkera hivi watu, huwezi kuposti kimya kimya tu basi hadi utie nono bosi. Yani kwamba kuna watu fulani hivi ambao wanaonekana kama waweze kufikiwa haya Uswahili fulani hivi, ndio maana wanasema siku zote kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuzungumzwa katika namna moja ama nyingine. So wanasema japo hadharani watu wengine wanabisha, ila niamini au ni imani kubwa kimoyomoyo kwamba kuna watu wengine ambao wanapiga makofi sana na wanashangilia sehemu ya kazi ambayo imekuwa inafanywa na wasanii kutokea ndani ya Records Label WCB, Kings Music, solo artist wengine wote ambao wanafanya Konde Gang, umeona bana, katika hafla ambazo wao wamekuwa wanaendelea kuzifanya katika eneo la kuweza kuipa support kazi ya ukuzaji wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Sasa comment ama chapisho la Babu Tale limemuibua Sallam SK underscore Sallam underscore SK kupitia katika ukurasa wa Instagram kwenye comment section kwenye Instagram account ya Babu Tale amekuja akacomment akasema, kwa hiyo hata ukiandaa timu na makompyuta inagoma. Zamani stories zilikuwa ni nyingi sana zikihusisha wasanii kutoka ndani ya record hiyo wakihusisha kununua viewers. Na unakumbuka kuna siku nishawahi kushare na wewe kuhusiana na ukweli wa story ambayo ilikuwa inazungumzwa ikimhusisha Diamond Platnumz kununua watazamaji kupitia katika mtandao wake wa kijamii. Yaani hanunui watazamaji by nature, badala yake anafanya investment ili kuvutia watu kuja kutizama kazi yao. It means ambao in terms of biashara, kama ambavyo tangazo la mtandao fulani mkubwa linafanya biashara kupeleka matangazo kwenye radio station, kwenye online TV, kwenye media kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile support kubwa ya promotion ya kazi yao. Lengo ni nini? Lengo ni kutengeneza wigo mpana wa kuikuza bidhaa yao. Yani lengo anahitaji bidhaa ifike mbali sana yani. Na inafikaje mbali bidhaa bila kuweza kutengeneza misingi mizuri? Haiwezi kafika. Na ndio maana anabaki kuwa one of the favorite artists kutoka nyumbani Tanzania ambao wana kazi zaidi ya mbili ambao zimetizamwa na watazamaji wa muda wote kibongobongo katika kazi yake ya mtandao wa YouTube ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 60. Kama unakumbuka pia track ya Yope Remix ni one of the tracks ambazo zimeendelea kufanya vizuri sana nowadays kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So Sallam SK ni kama anaondoa ule wasiwasi au anaondoa ile mtafaruk ambao ulikuwa unazungumza sana kuhusisha baadhi ya artists kutokea ndani ya records lebo hiyo, kwamba it's like kama kuna makompyuta hivi ambayo alikuwa anafanyika kwa ajili ya kuweza kumsupport bwana mdogo Rayvanny Boy ili kuweza kutengeneza mafeke kufikisha viewers milioni 1 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube. Lakini all in all lazima tukubaliane pia na support ambayo amekuwa anaipata yeye mwenyewe kwa maana ya mshikaji wetu kuitwa Vanny Boy, na nguvu kubwa sana ambayo anaipata kutokea kwa timu Wasafi. By the way, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumpa thamani kubwa sana kuendelea kutengeneza kitu kikubwa kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava. So far so good, mshikaji ameendelea kuwapenda sana washikaji wengi sana ambao wameendelea kumfuatilia kwa ukaribu sana. Na talking about mpaka sasa tunazungumza ni zaidi ya siku mbili, na ataendelea pengine kukaa kwenye trending tab nambari 1 kupitia mtandao wa YouTube kibongobongo kutokana na ubora wa sehemu ya kazi ya sanaa ambayo yeye mwenyewe anakuwa ameifanya katika namna moja ama nyingine na namna ya kipekee zaidi na zaidi. So far so good. It's like kama kuna wana ambao wanasema da, mbona kuna ngoma nyingi sana, mbona hii wanasema Te Amo Kizomba Challenge is like kama kuna vitu fulani ambavyo vinaangaliwa. Nimemwona pia Romy Jons akionekana kufurahishwa sana na baadhi ya video clip ambazo zinazungumza kuhusiana na hiyo challenge ya track ya mshikaji wetu wa kuitwa Vanny Boy Te Amo ambayo inafanya vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa wakati huu hapa hivi. So na watu wa WCB kwa maana ya manager Babu Tale pamoja na Sallam SK ni kama wanasema kwamba kwa Harmonize ana timu ya watu wa computers kwa maana mathalan ya kuweza kufake viewers na kadhalika, lakini bado anaendelea kupambania kwa ajili ya kufikisha 1 million viewers kama ambavyo track ya Te Amo kutokea kwa Vanny Boy ambao tayari amekwisha kufikisha au watazamaji zaidi ya milioni 1 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube. Kwa hiyo ni kama dongo ile ambalo linatengeneza kwenda kwa wahusika au mhusika mwenyewe ambaye ni Konde Boy Harmonize akihusishwa hapa na washikaji wetu kutokea katika Records Label WCB Super Managers, Sallam SK, Mendes, Pamoja na Babu Tale all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Kibongo Bongo Bongo Tanzania. Yo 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 yo, stories zimekuwa nyingi sana wallahi. Do Bongo raha sana. Sometimes kuna baadhi ya matukio ambayo ukiwa unayaunganisha it's like kama kuna vitu vikubwa sana ambavyo unaendelea kuvipata na vinakuwa vina faida kubwa sana katika baadhi ya michongo kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli yani? Sehemu ya hizi tag ambazo zinaendelea kuzungumzwa ni kama zinamhusisha Harmonize. Wewe unazungumziaje kitendo cha Harmonize talking about zaidi ya siku 5 track yake inaonekana kama kuonekana kutopata nguvu ya kutosha sana na kuweza kufikisha watazamaji milioni 1, ambapo sio kawaida, hali ambayo mashabiki wanasema kama huenda ikawa inamtia stress hivi Konde Boy kwa namna ambavyo mazingira ya mapokezi ya kazi yake ilikuwa kawaida kupokelewa katika mtandao wa YouTube, kwa sababu wasanii wao wenyewe wanaona ili iwe poa zaidi sasa hivi ni kazi yao kuweza kutizamwa na watazamaji almost hata milioni 1 na kuendelea hivi kidogo, mapokezi yanakuwa ni makubwa sana kupitia katika mtandao wa YouTube. Yo, mimi naitwa Mpapuki wanangu, msisahau kusubscribe hapa, kucomment, kulike pamoja na kushare.